Katika dhamana hii ambayo tumepewa ya kuwatumikia wananchi, wajibu wetu ni kila mmoja ajitolee, awe mzalendo, afanye kazi ambayo ametakiwa kuifanya kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Sisi kama watumishi wa serikali, wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba tunatekeleza wajibu wetu. Tukifikiri kwamba pale ulipo kuna mtu wa kukuangalia juu yako, tutakuwa tumekosea. Kama kuna mtu ambaye ni mtumishi na mkuu wake wa eneo la kazi ni mkurugenzi, na we kazi yako ikawa ni kufanya kazi kila siku mkurugenzi akuone unafanya nini, kama huo ndio wajibu, nataka nikuhakikishie hauwezi kuwatumikia wananchi. Na kama kuna mkuu wa wilaya ama mkurugenzi anayetaka afanye kazi akijua kwamba nataka mkuu wa mkoa anione nafanya nini, au kama ni mkurugenzi unataka uone rasi ambaye ndiye bosi wako akuone unafanya nini, wananchi hawatatumikiwa. Na kama mimi mkuu wa mkoa ninavizia tu kufanya kwamba mimi rais aone nafanya kitu gani, haja yangu ni kuona. Mimi nataka mheshimiwa rais aone kazi ninayofanya kupitia wananchi na wala sio kupitia mimi. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo nafikiri na wajibu nalo, sio kukimbizana kwamba rais yuko wapi aone nafanya nini, rais yuko wapi aone nafanya nini. Mimi nafikiri wajibu wangu ni kukimbizana wananchi wako wapi, kwa sababu ninaamini kabisa furaha na matamanio ya rais si kuona mimi ninawatumikia wananchi, lakini kuona wananchi wanafurahia utumishi wa serikali, mimi nikiwa ni mwakilishi wa rais katika. Waandishi wa habari wana mambo mawili. La kwanza, wanaweza wakaona kazi unayofanyika na wakawa na hamu ya kukujia na kutaka kujua, baada ya kuridhika kwamba jambo unalofanya, ebu wananchi wajue, ebu dunia, ebu Tanzania ijue. Na kwa hiyo kupitia hapo watakusema na utafahamika. Mimi nafikiri fanya kazi, waandishi wakutafute kwa sababu ya kazi. Kwenye mitandao hawa watu wa blogs hapa wakiona kazi zako nzuri wanakutafuta. Na waandishi wa habari wanasema mkuu wa mkoa akiwa kwenye shamba anakagua kilimo. Wanasema kwamba wakimwona rasi yuko kwenye baraza la kwenye CMT akiongea na watumishi kuhusu masuala mbalimbali. Mimi nafikiri akionekana mkurugenzi akiwa anakagua maendeleo ya ujenzi wa shule, vituo vya afya na kadhalika, mkuu wa wilaya akiwa anazungumza na kusikiliza kero za wananchi, waandishi wakiwa wanakuona. Lakini ukishaanza kuona wewe mwenyewe unajipost unasema nikiwa nasikiliza kero za wananchi, jua usikilizi. Mimi kama kuna kitu kinanichekesha mimi kwenye mtandao ni watu wanasema nikiwa, nikiwa, nikiwa. Maana hakuna wanaokuona waseme ukiwa, mpaka wewe jua kabisa nikiwa nakabidhi gari. Ah bwana, gari hujanunua wewe, unasema mimi nikiwa nakabidhi. Acha waandishi wa kuona waseme akiwa anafanya nini? Anakabidhi gari. Lakini ukishajiona wewe kwenye mtandao unaanza na nikiwa, jua wewe sie. Na kwa hiyo mimi nataka niwahakikishie na waandishi mko hapa, nafikiri hamjawahi kuniona kwenye mtandao nasema nikiwa. Lakini wako watu wengi sana nikiwa, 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 mpaka hata nakula, nikiwa nakula hoteli fulani. Manake uli. Na kwa hiyo mimi ninachotaka kwa siku ya leo ni waombeni, hebu acheni taratibu za kusema nikiwa, acha uone ukiwa. Sisi tumeelewana? Ukishaanza kuona wewe mwenyewe nikiwa, nikiwa, Mpaka wengine wanajipa happy birthday wenyewe. Yaani hawana mtu wa kumwambia happy birthday mpaka anasema kwamba leo nikiwa nasherehekea. Jua tumeanza kukosea.